Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Jambo ambalo nataka nikukumbushe, magazeti ya Champion na Sport Extra yako mtaani. Ni siku ya Jumapili na Alhamisi unajipatia nakala gazeti la Sport Extra, lakini na kadhalika Champion Jumatatu, Champion Jumatano, Champion Ijumaa na Champion Jumamosi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na dabi ambayo itakayopigwa hapo kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga akiwa ndio mwenyeji akiwa anamwalika klabu ya soka ya Simba. Lakini nikukumbushe tu, je, comeback kwa safari hii itawezekana? Maana Simba yeye ndo anaalikwa kama mgeni rasmi kwa upande wake, yeye ndo anavyojiita hivyo, kwa sababu game ya kesho yeye hahusiki na chochote, anawaachia Yanga waongee. Nipo hapa maeneo ya Keko Furniture kama nilivyokujuza, naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yuko Dennis Mtima akiwa anahakikisha hiki kioo kinakaa safi kabisa, na kumbuka tuko mubashara kabisa. Bwana wazee wa Keko Furniture, mambo vipi?
Mambo poa.
Mko poa? Niambie mzee wangu, timu gani kwanza?
Mimi ni Yanga asilia, na Yanga kesho tutawapiga kimbumbu wao Simba bila matatizo yoyote na kuwafunga magoli matatu. Mimi nishatabiri tayari watakula matatu.
Huko nilikotoka nimekutana na mashabiki wengi sana wa Simba na wanajitamba, wanasema kesho Yanga anakula tatu na hakuna comeback ya aina yoyote.
Mimi nasema hivi, magoli matatu anakula Simba kesho na atapiga magoti kwetu sisi kesho bila matatizo yoyote.
Haiwatishi nyie kuonekana na kikosi cha Simba kinapiga ile kum kum kibusuli.
Hakuna chochote, hawatuzuru kwa makucha wala kwa nyayo zake. Si tunawapiga mpaka kucha tutazitoa. Mimi ni mzee wa Yanga.
Msemaji wao kasema wasiongee kabisa kwa sababu wao wanapiga kiblusili. Haiwatishi hiyo kwa sababu wana wachezaji wengi pale. Kuna yule mtu anaitwa Luis yule.
Hamna chochote. Hakuna cha Lusi wala nani sijui wa Simba. Sisi tunawachapa bila matatizo yoyote.
Sawa sawa. Magoli yako matatu hayo kesho nasema nani na nani anatupia kesho?
Matatu tunawapiga matatu. Tunawapiga matatu Simba bila matatizo yoyote.
Sawa. Bwana wazee wa Simba mnamsikia mzee huko? Anasema kesho mnakula tatu, ni ya kweli hayo?
Unamsikia vizuri sana. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hawa ni watani wetu. Wanayo haki ya kuongea wanavyojisikia. Mpira ni uwanjani. Kikosi kama nilivyosema, kikosi kiko vizuri, hakina shida. Ushindi Simba ni wa lazima.
Wana Morrison hawa. Wana mtu anaitwa Shishimbi.
Haitusumbui, haitusumbui. Tuna mtu anaitwa Kahata, tuna mtu anaitwa Luis. Huyu hapa, huyu hayuko mbali.
Miquissone. Bwana huyu
Huyu ni mchawi wa mpira, anaitwa Konde Boy, ni Makonde huyu. Hatuna wasiwasi katika hilo.
Kwa kesho Yanga anakufa ngapi?
Anakufa goli mbili. Luis Miquissone moja, Kahata anamaliza kazi. Salamu alaikum.
Nyie ndio watu wa karibu sasa hapa kuweza kufika pale uwanjani na ndio mnatakiwa kuweka hamasa kubwa zaidi. Mmejipangaje nyie kama Keko Furniture kuhakikisha hii barabara yote inapendeza, uzi wa Simba na uzi wa Yanga?
Sisi kikweli hatuna matatizo. Tumejipanga vizuri kushangilia mpira. Tutacheza mpira ambao unaeleweka na kila mtu atafurahia kandanda ambayo tutaonyesha pale uwanjani. Kikosi tunacho kipana. Hata Haji Manara anaongea mara nyingi, hana wasiwasi katika hilo. Tuna imani kabisa kwamba kikosi chetu kitafanya maajabu ambayo tulikosa raha katika mechi ya kwanza iliyopita. Tulipata goli mbili wakarudisha. Sasa hivi tukipiga mbili hazirudi, ni goli mbili, game over.
Sawa sawa. I say mzee, umekata tiketi?
Mimi keti muda sana nishakata. Kitambo yani kuko wajanya.
Ya kwako tu au kuna mwingine umemkata?
Nimekata kama tano hivi yani. Mimi si Yanga bwana. Yanga kindaki ndaki yani.
Kesho mnyama anakufa.
Anakufa mapema sana.
Tiketi tano hizo nani na nani hizo kwanza?
Wote washikani makatia. Si unajua mimi mpenzi wa papa wote yani. Hapa hapa. First 11 yangu yani ya mpira. Bwana first 11 hapo uwanjani kesho tutajua hapo hapo. Ila sina mabalaa.
Wenzenu wako vizuri lakini wanajitamba, wanasema kwamba
Mipira magazeti, mipira magazeti hayo. Uwanjani kesho. Kesho Jumapili wataona Jumapili wao kesho.
maana mpaka dakika hii hawajaonyesha makali yote ya kutaka kuongea yale maneno yao, wanakwambia wataongea baada ya mechi.
Wanaogopa, wanaogopa, sio masiala.
Kwa hiyo ile comeback
Ule moto aliopata siku zile mara mbili yake kesho yani. Anakufa tatu. Tatu.
bwana, wana Simba mnasikia huko jamaa anavyosema tatu, mzee kasema tatu. Ya kweli?
Tumemsikia. Hizo yani ni kelele tu za chura, haziwezi kumnyima yani tembo kunywa maji. Bwana mimi naambiwa kesho bwana wanakufa hawa mapema sana. Yani kama ikiwezekana hata wewe Jumatatu wewe njoo hapa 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 kwenye hiki kijiwe.
Hapa hapa.
Devi Pamba Fachi naambiwa kwamba Yanga kesho bwana ikiwezekana wasiende kabisa kwa sababu kwanza ni waoga, hawana historia ya kujaza uwanja. Game ya kesho wao ni wenyeji. Bwana tuangalie kama kesho watajaza uwanja. Sababu Simba kama kawaida wanajua kwamba sisi wazee wa kujaza uwanja miaka yote hiyo inaeleweka.
Miaka yote.
Kwa hiyo sasa advantage kubwa kwamba safari hii wao ndio wenyeji wa mchezo.
Mapema.
Walifanya comeback ile. Nakumbuka unaifahamu hiyo ya comeback yao. Mnategemea nini sasa kwa safari hii ya pili? Maanake wao ndio wenye game na wao ndio wenyeji. Nyie mpaka sasa hivi mjaongea, ni kama vile yani kama mnaogopa ogopa. Ni kweli hayo kweli mwanangu?
Sisi hatuwaogopi. Ile tu ujue comeback ile tayari kwamba mwalimu kashafanyia makosa. Yale yalikuwa ni makosa, ile attention tu kwamba wale mabeki pamoja na golikipa. Kwa hiyo yani yale ni makosa tayari mwalimu kashafanyia kazi. Ukija kuangalia wenzetu wa sare wametoa karibia sare 4 mfululizo. Game ya juzi ndio wameshinda. Ukija kuangalia Simba mpaka leo hii yani kapoteza si mechi moja tu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia wewe leo hii inafika hatua Simba na Yanga tofauti ya pointi 20. Hakuna upinzani hapo tayari. Umeona bwana? Upinzani zamani Simba na Yanga tunaangalia kwamba bwana game kama ya kesho ndio tunaendea kwenye mzunguko wa pili. Ilikuwa zamani kwamba bwana bado bingwa labda point kama 5 au 7 hivi labda tofauti kwamba unavyokutana ile dabi na kwa dabi yenyewe. Lakini sasa leo hii dabi inafika hatua wewe tofauti ya pointi 20 ya upande mmoja, wapi na wapi hiyo?
Ya upande mmoja.
Bwana wanasema password imepatikana. Mechi mbili tayari wameshapata matokeo, mechi nne tayari zishapigwa huko sare.
Hiki sio kipindi cha kuongea maneno mengi. Mwanzo tuliongea wakapata sare. Walivyopata sare wakafunika mji. Kwa sare wamefunika mji. Sasa sisi kesho tunaenda kuthibitisha kwamba tunawapiga. Manake wao walipata sare ya goli 2, uliona furaha yao. Kwa hiyo ina maana wao wanajua, hata Yanga wanajua mpaka leo, ndio maana hawana uhakika. Kwanza hivi tunavyoongea, mwenyekiti wao wamemzuia asiingie kambini. Sasa we timu inaenda, yule amiri jeshi wao hawamuamini kwamba wana kwenye mazoezi kwenye kambi timu ilipo asifike. Sasa Simba sisi ruhusa muda wowote, mtu yoyote aje. Yaani sisi tunajiamini, tunahakikisha tuna kikosi kizuri. Kwanza Simba wewe ukiangalia mpira wake, hata mechi za mwisho hizi ukilinganisha, wapi unapata starehe?
Jamani wana Yanga mnasikia hayo? Mnasikia? Yana ukweli?
Hana ukweli, hana ukweli.
Kabisa.
Hana ukweli.
Wana mtu mmoja wanasema wanamuita Messi, wanamuita ule Messi yule Luis, wanasema anapenya penya yani kama vile anapanguza. Ni kweli?
Atembei yule. Atembei.
Kesho anakamatwa na nani yule?
Wewe unaona kabisa kuna Jafari kule pembeni kule. Sasa anatembeaje yule? Hawezi kutembea. Na huyo anavyokuambia kama sijui mwenyekiti kazuiliwa asiingie kambini, sijui asifanyeje. Huo ni hayo ni maneno tu. Hii timu ya wananchi ndio maana ukaambiwa.
Beki pale zinasimama nani na nani? Wewe kwa mtazamo wako kesho unapoishuhudia ile first 11 una uhakika kabisa hawa jamaa hawa hawatoki.
Mwambie kwanza vizuri kwanza.
Nani na nani?
Namba 2 anachukua Abduli.
Wembo watajie.
Anachukua Jafari. Namba 4 anachukua Molo mzee mzima.
Ni kweli hayo?
5 anamaliza mkoba. Namba 6 anachukua Shishimbi. Namba 7 tunampa Banka. Namba 8 tunampa mwenyewe kabisa kutoka huko mzee wa hivi Nionzima. Namba 9 kama kawaida anasimama Mchimbi. Namba 10 hapo unajua tunampa nani? Tunampa Feitoto, sio mbaya. 11 tunampa mzee wa kudanda kwenye mipira namna hii. Alafu anamaliza.
Bwana wana Simba mmesikia huko? Mmesikia wanachokiongea. Mmesikia anachokiongea na amepanga first 11 yake. Hebu na wewe nipangie first 11 yako.
Bwana, moja kama moja jue kuna Aishi Manula. Hiyo inaeleweka kabisa. Mbili kama mbili kuna Shomari Kapombe. Tatu kuna Hussein Shabalala. Umeona bwana, huyo anamuita Zimbwe. Huyo yani ni full back wa kushoto, anapandisha na shuka. Ukija kuangalia 5 na 6, 5 kuna naweza kumweka hata Nyoni pale, kuna Sergio Pasco Wawa. Hao wote ni wakongwe. Inajulikana kabisa ni wachezaji ambao washacheza. Unajua hizi game sometimes zinaenda na experience, uzoefu. Umeona bwana, game wakati mwingine za Simba na Yanga huwa zinachezwa na uzoefu vile vile. Kwa hiyo ukija muangalie kama kuna Pasco Wawa, kuna mwenyewe mkongwe Erasto Nyoni. 6 kama 6 kuna huyu mtu huyu anamuita mtu mbaya, nungu nungu, anatitia. Jonas Gerald Mkude. Huyo ndo mchezaji ambaye kwamba anaongoza kwa historia ya kucheza mechi nyingi sana kwenye hii dabi ya Simba na Yanga. Haya tuje sasa, labda kuna Kahata tunamweka pale pembeni. Haya kuja Kristo Chota Chama. E bwana, miguu inaongea, miguu inaongea. Ni mtu ambaye haongei na mdomo ila ni miguu inaongea. Haya tunakuja hapa Mkongo mwenyewe, top scorer Tanzania hii. Mkongo mwenyewe wa kumuita Medi Terminator MK14. Haya tunakuja mwenyewe mtu mzima, mtu ambaye anaongoza top scorer wa muda wote Tanzania hii tangu ligi ya Tanzania bara ilivyoanzishwa, John Bocco Adebayo. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndio kikosi moja hapo. Hapo labda yani sidhani kama mwalimu anaweza kabadilisha tofauti na hapo.
Sawa. Bwana, kesho tunafika saa ngapi uwanjani?
Sisi kesho uwanjani tunafika mapema tu kwa sababu sisi uwanja tumeuzoea, tuko na ukaribu. Wanatokaga shamba wanakimbiliaga, si hapa mapema tu. Saa 9 tunasogea mdogo mdogo tuko uwanjani. Yanga kesho tunaisambaratisha Simba.
Bwana, mashabiki wa Simba, kitu ambacho mimi nilichokigundua, hawa jamaa kesho wameahidiwa kwamba kila goli moja milioni 200. Mna uhakika nalo hilo kwamba anaweza kupata milioni 200? Manake wale tayari sasa hivi wana mawe, yani mawe tayari yameshapangwa. Yani milioni 200 goli moja, mbili zikipigwa mbili 400.
Wachezaji mpaka leo ngeo jua wanadai mishahara. Molinga tumemwona kama mechi kama 3 au 4 hajacheza game, kwamba ile bado naye anadai mishahara wake. Sasa hiyo yote hiyo ni kama danganya toto tu. Umeona bwana? Hiyo yote milioni 200 hiyo ni maneno tu, yani wala sio hela nini. Kwa hiyo yani wala hata hiyo haiwatishi kabisa kwa wachezaji wa Simba. Hiyo ni maneno tu, wala haiwatishi kabisa. Hakuna milioni 200 wala milioni 100 ngapi hiyo. Hiyo ni maneno tu.
Okay. Bwana, kesho saa ngapi kesho?
Bwana, kwanza naomba uzima Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama, lakini kesho mapema tu. Kesho mapema mida ya saa 3 saa 4 tutafika pale, chai tutakunywa pale mpaka mchana tutaupatia pale.
Okay, asante sana. Unaitwa nani bwana?
Bwana, mimi naitwa Raymond.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, nipo maeneo ya Keko Furniture. Ukihitaji vitu bora kabisa vya kuweza kuweka ndani kama vile masofa au sio vitanda, basi ni vyema ukafika hapa Keko Furniture ukapata ile suluhisho kabisa la wewe kama kijana mzee wangu unahitaji vitu bora vyenye ukisasa wa hali ya juu. Ukifika mahali hapa mambo yanakuwa safi kabisa. Tumepiga story za Simba na Yanga hapo kesho ni dabi, na hii ni dabi ya kipekee yake kabisa. Watu wakiwa wanajigamba, watani wa jadi wakiwa wanakuambia bwana, hili itakuwa ni game la kitofauti kabisa. Lakini pia nimemwona mzee wangu kakamata gazeti pekee kabisa, gazeti la Champion linaloonekana hapo. Lakini pia kuna ofa humu ndani. Mzee wangu, umeiona hiyo ofa hiyo? Inasema, unaionaje hiyo ofa kwanza?
Pata gari kubwa. Gari Toyota Ford Cabo moja.
Toyota Fun Cargo. Vipi, utajaza kopo ni utatembea?
Najaza kabisa mimi nikiwa machela, najaza kabisa. Kwa mimi najua Yanga na washinda Simba.
Unajaza afu unakuja na Fun Cargo pale.
Ndio hivyo hivyo.
Haya bwana. Asante sana. Hii hapa inaitwa ni Global TV. Jina langu naitwa Aaron Felix, lakini bila kusahau tukiwa sambamba kabisa na mkuu wa masoko wa idara ya masoko ya magazeti ya Champion na Sport Extra, Tony. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko poa?
Niko vizuri.
Promotion leo imeendeleaje mtaani?
Promotion inaendelea vizuri na kama unavyoona tunapita kwa wadau wa Simba na Yanga, tunazungumza nao na kupata maoni yao. Lakini kikubwa zaidi napenda kuwakumbusha na wengine kwamba ile ofa yetu ya kugawa tiketi siku ya mechi ya Simba na Yanga wakati wake ndio kesho. Kwa hiyo unachotakiwa kuhakikisha, unatakiwa kuwa na gazeti lako la Sport Extra ambalo linapatikana kwa shilingi 500 tu kesho siku ya Jumapili. Na endapo utakutwa na timu ya masoko, basi utajihakikishia tiketi ya kuingia moja kwa moja uwanjani kuona mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo unachotakiwa kuhakikisha kesho ukosi nakala yako ya Sport Extra. Pamoja na promotion kwamba utajaza kuponi yako kwa ajili ya kujishindia gari na zawadi zingine, lakini kesho ukikutwa na gazeti la Sport Extra la shilingi 500 unaingia uwanjani bila shida. Kwa hiyo hakikisha na nakala yako ya Sport Extra kwa bei ya shilingi 500, njoo nayo uwanja wa Taifa. Tukikukuta umeishika, unaingia uwanjani bure kabisa.
Bwana, mmesikia ofa hiyo? Sport Extra kesho uwanjani uhakika, ukikamata nakala unaingia uwanjani uhakika, na ndani yake gazeti la Sport Extra lina kupon ndani yake ambayo unatakiwa kujazwa ukajikamatia Toyota Funcargo, zawadi zingine ndogo ndogo kama vile smart kitochi, piki piki, zawadi zile ndogo ndogo. Nadhani mnazifahamu au sio wazee?
Na kwa sababu ni 500, bei imefanya ni nzuri ya punguzo, tunawaahidi hata baada ya kesho tutashika hili hili.
Sawa sawa bwana.
Baada ya kesho tutashika hili.
Sawa. Aya, sawa sawa. Mimi naitwa Aaron Felix. Kumbuka nilikuwa na Dennis Mtima, tulikuwa Keko Furniture, lakini pia tuliweza kusogea pale katika viwanja vya uwanja wa Taifa kuweza kuangalia mazingira. Tumeona tayari baadhi ya watu wakiwa wameweka mazingira safi kabisa ya kibiashara, mambo akawa yanaendelea kuweka mambo ili mambo yaendelee kukaa safi kabisa. Lakini kubwa zaidi, usikose kesho katika uwanja wa Taifa. Ni dabi ya kipekee yake kabisa. Rais wa CAF atakuwepo hapo kesho. Tutashuhudia mechi ya Simba na Yanga. Yanga akiwa safari hii ndo kama mwenyeji. Tunaikumbuka ile comeback ambayo ilofanyika katika uwanja huo wa Taifa. Lakini bila kusahau nilikopo na mzee Yusufu, ndio alikuwa akihakikisha kuweza kufika hapa kwa urahisi kabisa, ndio aliweza kutuleta kwa usafiri. Lakini bila kusahau nilikopo na mzee mmoja anaitwa Dennis Mtima.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.